Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ni mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina yupo hapa Mahakama Kuu ya Tanzania. Amefungua kesi tatu dhidi ya serikali juu ya masuala ya sukari, kufungiwa kwake vikao vya bunge 15, lakini pia wakulima wa sukari nao akiwatetea juu ya mradi ama ukulima wao katika masuala ya miwa hauna tija hivi sasa. Kwa hiyo hapa tunakwenda kumsikia yeye pamoja na mawakili wake ambao wamekuja hapa mahakamani na kile ambacho kimezungumzwa baada ya hii kesi kusikilizwa hii leo, wanatueleza ama wanawaeleza Watanzania juu ya kile ambacho wamekuja kukifungua hapa. Kwa hisani kubwa ya PMBet, endelea kucheza, shinda magari, jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo Director Didi. Karibu.
Kama alivyowaeleza mawakili wangu ambao leo wameapia mahakamani 6 na wengine kama mlivyotangaziwa kwamba wako mawakili zaidi ya 100 ambao wamejitokeza katika kutetea haya mashauri matatu ambayo yamemaliza kuzungumzwa hapa na mawakili wangu. Na mimi tu nataka kusema kwa sababu katika hii hatua, kwanza kuwashukuru sana katika hii hatua tuliyofikia mawakili wangu waliojitolea kwa ajili ya haya mashtaka yote matatu kuyaendesha bure, lakini pia kwa ushirikiano wao wa kuandaa haya mashtaka mpaka hii hatua ya leo tunaweza kusimama mahakamani tukiwa na nyaraka ambazo zimekamilika, nyaraka ambazo zina ushawishi wa kutosha kwa mtu yoyote ambaye ni mhusika katika kutusikiliza. Na niseme kwamba tumefika hii hatua ya mahakama, kama nilivyosema kwamba sina mengi sana ya kusema kwa sababu sasa tunaingia tunayoingia kwa sasa ni majibishano ya kisheria yanayoendelea. Na mimi niseme kwamba ninajua katika uamuzi huu niliouchukua ni uamuzi ambao ni maamuzi magumu kwa mbunge kuchukua hatua hizi, lakini pia kuzichukua hizi hatua ambazo yalikuwa ni mjadala bungeni, na baadaye sasa huu mjadala bungeni, baada ya mjadala huu bungeni kushindikana, sasa umehamia mahakamani. Hii ni challenge kubwa, ni challenge kubwa kwa wabunge wenzangu, ni challenge kubwa hata kwa wabunge wa kanda hii ya Afrika Mashariki, ni challenge kubwa kwa watu waliopewa dhamana ya uwakilishi, kwamba kama inaweza ikashindikana utetezi ndani ya chombo kile ambacho tulichopewa kwa ajili ya kusimamia rasilimali za taifa, kwa ajili ya kusimamia haki. Sasa ipo rumu nyingine ya mahakama ambayo leo hii mimi Luhaga Joelson Mpina nimeleta hayo mashtaka yangu kuja kuzungumza, na niseme kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kesi zetu zimepangwa tarehe mbalimbali, zingine zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 2 zitakuwepo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka huu, na nyingine itakuwepo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru pia hata uendeshaji unavyoenda, tarehe zinapangwa reasonable, na mimi niwahakikishie mawakili wangu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na naendelea kuunga mkono wale wakulima wa kutoka Kilombero ambao wamekuja kuchallenge mswada wa sheria uliopitishwa wa kubadilisha utaratibu wa uagizaji wa sukari nje ya nchi. Na wao wanaona kabisa kwamba mabadiliko hayo yaliyofanywa yatafanya hiki kilimo cha miwa hapa nchini kufa, itafanya masoko yao wanayoyatarajia kwenda kuuza miwa yao kufa. Na ndio maana wakaja kuona kwamba kwa sababu hizi hatua zimeshafikiwa mpaka hatua ya mwisho kule bungeni na serikalini, waje hapa kwenye eneo ambalo ndio sehemu ya haki, waje kudai haki hiyo ili kuhakikisha kwamba zinapatikana sheria ambazo zitakuwa na balanced equation, kwamba sheria ambayo italinda walaji, sheria ambayo italinda viwanda, sheria ambayo italinda wakulima wa miwa, sheria ambayo itakuwa na maslahi kwa taifa. Na sisi kama wabunge kuona kwamba utetezi wa rasilimali za nchi, utafutaji wa haki hauwezi ukaishia bungeni tu, kwa sababu mlango wa mahakama upo, tena ni mlango wa kikatiba. Lazima kutumia milango hiyo kikamilifu ili kuhakikisha kwamba viapo vyetu tulivyoviapa kwa Watanzania Viapo vyetu tulivyoviapa kwa Mwenyezi Mungu tunavitendea haki. Maanake hauwezi ukawa mwakilishi wa wananchi halafu ukawa na uwajibikaji ambao ni wa kutiliwa mashaka, ukawa na usimamizi ambao ni wa kutiliwa mashaka. Viapo vyetu ikawe vipimo vya kusimamia mambo ya kitaifa na kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo kama ilivyokusudiwa. Kuna gharama kubwa, mawakili wengine wanasafiri kutoka Mbeya, wengine wanasafiri kutoka Manyara, wengine wanasafiri sehemu mbalimbali. Na mimi mwenyewe nasafiri kutoka Kisesa kule kwangu kule Meatu kwa ajili ya kuhudhuria hizi kesi. Kwa hiyo tunazo gharama nyingi ambazo zinazohusiana na shauri hili. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kujaliwa kutuchangia wachangie kwa namba hii ifuatayo: 0769 25 83 88. Narudia 0769 25 83 88. Itatoa jina la Luhaga Joelson Mpina.